Mambo imegeuka kule maeneo ya magharibi ya Kenya, ya kwamba Rais William Ruto na Mudavadi leo wamepatikana peupe. Wamepatikana na wananchi wa Kakamega baada ya Rais na Musalia Mudavadi kuwadanganya wakazi wa Kakamega muda mrefu na miradi gushi, mradi hewa, miradi ambayo haijawahi fanyika na miradi ambayo haitekelezwi. Niko na video moja nataka niwawekee ndugu zangu, hamtaamini yale ambayo imefanyika leo kule maeneo ya Kakamega baada ya wananchi kujawa na maki na kuuliza swali nyeti ambayo imeshindwa wale maafisa ambao walitoka katika kwenye ofisi ya Mudavadi na ofisi ya Mheshimiwa Rais kujibu mashtaka ya wananchi kulingana yale ahadi ya gushi. Ndugu zangu, hii video itawasangaza. Hii video itawafanya mjue ya kwamba Rais William Ruto anaenda nyumbani mwaka 2027. Tazama hii video.
Ni katika kikao cha kupata maoni kutoka kwa wananchi kaunti ya Kakamega kuhusu miradi iliyoahidiwa na serikali kuu kwa ushirikiano na zile za kaunti. Kikao hiki kikiibua masuala ya kudhihirisha baina ya mbichi na mbivu, kwani hapa urongo ulikutana na ukweli ana kwa ana.
Tumeambiwa hapa na dada yetu ya kwamba barabara zinatengezwa na akataja jina za mabarabara, na sisi tunaishi katika maeneo hayo hiyo ambayo barabara zimetajwa kwamba zinajengwa. Sasa sijui zinajengwa saa ngapi?
I come from Navakholo, where we take children to towns to see how a tarmac looks like. Madam said, did she say they are doing or they are going to do or they have done?
Baadhi ya wananchi waliamua kutapika nyongo kwa maswali ya kudadisi ukweli wa mambo wa ahadi za rais. Maafisa hao walitakiwa kuwaeleza wananchi ni wapi miradi hiyo inaendelea, haswa barabara ambazo zimekuwa zikitajwa na Rais William Ruto. Mshirikishi wa usalama eneo pana la Magharibi Irungu Macharia alisimama kutetea serikali kuhusu miradi hiyo na kusema tayari serikali iko mbioni kukamilisha. Katika kujitetea, walidai ukosefu wa pesa za kuwalipa wanakandarasi ulichangia kudumaa kwa utendakazi huo.
Mwananchi mmoja ameuliza, unasema tutajua itaanza lini, itakamilika lini? Nikasema sikuwa nimejitayarisha.
Swala la usalama pia lilijadiliwa kiundani, wananchi wakisema visa vya wizi wa mifugo ya aina mbalimbali na mauaji ya kiholela kila mara vimezidi, ahadi ya kuwalinda wananchi ikikosa kutekelezwa.
Tunafanya kila juhudi kuhakikisha kwamba mwananchi wa Kakamega na eneo la magharibi kwamba ameishi maisha ya kawaida kama Wakenya wa sehemu zile zingine.
Mbali na lalama zote hizo, bado maafisa hao walibakia tu na ahadi zile za tumepanga, tumetenga na tutahakikisha.
Ndugu zangu, nilisema na bado ninarudia ya kwamba sisi kama vijana, sisi kama waliposhuru, sisi kama wamama, inafaa tusimame kwa ajili ya kuleta ukweli na uwiano ndani ya taifa letu la Kenya bila kuegemea kwa mirengo wowote. Unajua, Rais William Ruto na Musalia Mudavadi wamedanganya jamii ya maeneo magharibi muda mrefu wakidhani wao ni wajanja. Ndio maana Musalia Mudavadi hakufika kule katika kwenye hiyo hafla kwa ajili ya kuuliza ama kutengeneza miradi ya kule maeneo ya magharibi. Zile barabara ambayo William Ruto halitaja hakitamka ya kwamba zinajengwa, wale wakazi maeneo kule walisema ya kwamba hawaoni hizo miradi ikitekelezwa. Jambo la pili, wamedhibitisha kwamba zile miradi ambayo ni kwamba ni miradi hewa, wote wanatoka maeneo kule, hakuna barabara yajengwa wala miradi wowote ambayo imezinduliwa na imeanzishwa na serikali ya William Ruto na Musalia Mudavadi anayedanganywa kama waziri mkuu wenye mamlaka, kumbe ni waziri mkuu wenye uongo mengi. Ndugu zangu, hii ndio taswira maalum ambayo inaonyesha ya kwamba Mheshimiwa Musalia Mudavadi hana uwezo kule maeneo ya magharibi tena kulingana yale wananchi wanaibua. Kwa sababu kama we ni kiongozi unafaa uhakikishe kwamba kama miradi ni tatu, lazima uhakikishe kuna miradi moja ambayo inaendelezwa ama inakamilishwa, kisha wale wananchi watakuamini kwamba this is our king.
But wewe ni kiongozi yenye majina ambayo anasunguka na magari mazito, magari makubwa makubwa kule jijini Nairobi, lakini maeneo ya mashinani ambayo unaamini ya kwamba hapa ndipo kura zangu, nguvu zangu kama mwanasiasa hipo, hakuna chochote yuaendelezwa. Nataka niseme hivi kwa Musalia Mudavadi na Rais William Ruto, itawabidi mtafute mbinu mbadala, na mbinu mbadala ni hii: lazima zile miradi zote mliozindua kule maeneo ya Kakamega ifanywe with immediate effect, yani ifanywe kwa upesi. Ndugu yangu, nataka niseme ya kwamba niko jijini Nairobi, capital city. Kuna baadhi ya miradi mingi ambayo Rais William Ruto alizindua yeye mwenyewe, lakini zote zimekwama, haifanywi, haitekelezwi, zimekwama. So hiyo ndio swali ambayo nauliza ya kwamba nilikuwa nafikiria kwamba maybe kule mashinani Mheshimiwa Rais anafanya kazi, ndio maana amekwamisha zile miradi ya Nairobi, kumbe zote yafanana. Ndugu yangu, mimi kama Mkenya nasema ya kwamba wakati ni sasa ya kubadilisha taifa letu ya Kenya. Iwapo tutasimama kama wananchi kupigania haki zetu kama wananchi, ninakuambia kwamba leo hii watarudi tena uchaguzi. Baada ya uchaguzi, sisi kama wananchi tutanung'unika. But I thank God ya kwamba leo hii wananchi wameanza kujua haki zao. Wakisema uongo wanaulizwa, wakisema uongo wanaulizwa, na wanaulizwa na sababu maalum, kwa sababu wanaulizwa ya kwamba mkisema kwamba hamjaanzisha ndio mtaanzisha, zitakamilika kwa muda gani na zitachukua mwezi gani ama mwaka ngapi ndio ikamilishwe? Bado wanasema kwamba hatufahamu, hatujui. Ndugu yangu, nataka nikudhibitisha kwamba our president, His Excellency Rais William Ruto, is a one term president. Na rais ni one term president kwa sababu rais amekuwa na uongo chungu mzima kushinda ukweli ambayo inatakikana kwake kama rais wa Jamhuri ya Kenya aitekeleze. Ndio maana nasema kwamba our president Rais William Ruto is a one term president kwa sababu wananchi wengi wamechoka na uongo na mambo ambayo haina misingi ndani ya taifa lao ya Kenya. Ndugu yangu, mimi ni mjukuu anayetangaza injili ya mabadiliko ndani ya taifa la Kenya, na I believe ya kwamba yale ambayo tunafanya hatimaye imeanza kuingia kwenye akili ya wananchi. Wananchi wamekubali ya kwamba watageuza yale asiyefaa ili walete yale ambayo inafaa. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta mchanganuzi. Kaa hapa nikufahamishe mingi. Ndio maana nasema kwamba our president, His Excellency Rais William Ruto, is a one term president. Hakuna jinsi Mheshimiwa Ruto hatakataa katika kwenye uongozi, lazima ang'atuke, kwa sababu tunataka miradi, tunataka barabara, tunataka shule, tunataka hospitali na tunataka matibabu bora na tunataka elimu bora. Ila imemlemea Rais William Ruto kuleta elimu bora. Ndio maana nasema kwamba wakati ni sasa ya kugeuza taifa letu ya Kenya ili tukue taifa bora ndani ya taifa letu Kenya. Uchaguzi wa haja, weka kitambulisho yako. Mimi nakudhibitisha kwamba His Excellency the right one George Natembeya is the sixth President of Republic of Kenya. Kaa hapa, tutakufahamisha namna hali ilivyo. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Asante.